Yes, bana tupo Mbeya na ni Retro Tour kama ambavyo unafahamu, maandalizi tumeshakuwekea na muda huu tupo na DJ wa msanii Diamond Platnumz ambaye naye amekuja kucheki mazingira na nini, kwa sababu usiku ndipo ambapo mambo yote yatakuwa yakifanyika hapa. My big brother, mambo vipi?
Kama kawa inakuwaje?
Kutoka ni mwingi.
Shwari kabisa.
Mbona kama umepoa? Yaani upoaji wako unamaanisha kama kuna unyonge fulani hivi.
Si unajua Mbeya baridi, huwezi kanikuta ndani nimevaa hivi.
Okay. Baridi linakunyoosha.
Hamna, mazingira tunabadilisha mazingira, hali ya hewa kidogo.
Sasa kama muda huu tu ni baridi, hiyo siku utafanya ile maajabu yako kweli?
Usiku utaona mwenyewe show hapa. Mbona jana tulikuwepo usiku tunafanya sound check hapa. Bado sasa hivi tunafanya finalizing ya sound check, alafu ndo tusubirie show.
Inakupa pressure kiasi gani kufanya kazi na Diamond? Kwa sababu jamaa kiukweli mimi personally waga naambiaga mwanangu jamaa waga achoki. Yaani yeye muda wa kazi ni kazi. Yaani kuna muda unaona sasa huyu jamaa ataniua. Huwa inakupa pressure kiasi gani kufanya kazi?
Mi hayanipi stress, lakini kwa sababu ya na passion na kazi naifanya ndio maana kwangu inakuwa easy. So cha msingi ni kuwa tu makini na unachokifanya. Yeah, vitu vyote vinaenda fresh.
Mwanza alifanya kuanzia usiku mpaka asubuhi, mpaka kina Beka kana anamtoa kwenye stage, anambia baba twende ukapumzike na vitu kama hivyo. Ile uli count vipi? Kwa sababu naamini ushafanya kazi na watu wengi nyuma ambao maybe hawakuwa na passion ama spirit ambayo Diamond anayo.
Okay, sio unajua sio mara yake ya kwanza kufanya hivyo. Ashafanya, alifanya Kahama, ya afu akafanya, tulikifanya tena Ramada, afu na hii tumefanya Mwanza. Yani so ni mtu ambaye bado unaweza kumweka hata masaa 12 akaperform. Yaani masaa 12 kwake yeye, na hata kama unataka turudie nyimbo tupige ngoma, kwa sababu ana nyimbo nyingi. Afu ukiangalia most waga nyimbo nyingi tunazipiga nusu nusu, hatumalizi nyimbo zote. Kwa hiyo yani ukipiga nyimbo zote, kwa sababu show kama show unakuta tuna perform nyimbo zaidi ya 54. Sasa nyimbo 54 ukipiga mahesabu nyimbo moja dakika za chini sana labda dakika 3. Hatufanye 54 mara 3. Anaweza akasimama masaa mangapi? Umeelewa? Yeah.
Okay, sawa. Diamond ni mimi waga nasema ni game changer kwa sababu kuna vitu vingi sana amevibadilisha. Mfano mzuri kwenye swala la viingilio. Kiingilio cha juu kwenye tour yake ni milioni 5 na vitu kama hivyo. Kwa nafasi ambayo anayo, lakini pia kwa wewe ambaye unafanya naye kazi, ningependa nisikie unamzungumziaje Nasib, lakini pia kuwa game changer, unadhani kuna heshima inabidi apewe sasa kwenye kiwanda cha hapa nyumbani Tanzania?
Kiufupi ni kwamba yeye ameshajua value yake ni nini, thamani yake, na akaamua kustand kwenye hiyo thamani yake kwamba mimi ukitaka tufanye hichi, thamani yangu ni hii na tunafanya kazi kwa mipango hii na kwa masharti haya. So amejiwekea misingi ambayo hata ukiangalia sasa hivi watu wengi tunafuata na wasanii wengine pia wanafuata. Imeweza sio kusaidia mtu mmoja, tumesaidia watu wengi. Almost industry nzima imesaidia. Sio ma DJ, sio wasanii, sio watu wa Bongo Movies, sio comedians, sio content creator. Watu wengi wamewekea misingi kutokana na yeye vile vitu alivyovianzisha mwanzo, kujua thamani yake na kuifanyia kazi. Yeah.
Kuna namna, kuna wakati deals zinakuja labda, sababu ni mtu wa karibu sana pale, unasikia labda deals zinakuja za hela nyingi sana, kiasi kama naamini wewe zinakushtua labda. Kuna nyingine imekuja labda milioni 100 ngapi, alafu unaona mwamba ameikataa na nini, unasema kama ningekuwa mimi ningepita nayo.
Yeah, anakataa. Unajua inategemea. Hata mimi mwenyewe unaweza kunipa deal, hata mtu yoyote unaweza kwamba mimi thamani yangu ni 10,000. Ukinipa deal ya 200 siwezi kukubali. Umeona? Kwa hiyo the way unavyojiwekea wewe standards, afu mtu akiwa chini ya standard yako unaona ni unajishushia thamani. Umeona? Siku zote unatakiwa umaintain, kama sio ku maintain basi uongeze juu, sio kushuka chini. Unaposhuka chini ndo maporomoko yenyewe.
DJ Vasley, thamani yako imepanda since umeanza kufanya kazi na Diamond ama bado tuko pale pale?
Mi na sustain. Mimi ukiangalia mi mpaka sasa hivi na DJ miaka 23 sasa hivi. Sijawahi kushuka, sijawahi kupanda, niko pale. Ya wewe unaniona niko pale pale na bado nipo sana. Yeah.
Diamond anakupa room ya wewe kufanya kazi nje na cycle yake.
Na
Anakupa nafasi ya wewe kufanya kazi nje na yeye.
Yeah, mi nafanya kazi kama na mi sifanyi kazi na wasanii wengine, nafanya kazi na Diamond tu, lakini kwa kazi zangu binafsi mi nafanya kazi zangu na zinafanya vizuri na muda mrefu sana. I think toka mwaka 2013 nimeanza kufanya hizi kazi zangu, kama nikifanya events, nikifanya nini, toka 2013 mpaka leo zinafanya vizuri.
Sawa, wewe ni moja ya ma DJ wazuri sana ambao mimi nakufuatilia na napenda kile ambacho unakifanya. Obvious, unajua kile ambacho unakifanya. Soko la DJs, kidisani kama kuna wakati fulani nilikuwa nasikia DJs fulani wanalalamika since kuwepo kwa DJs wa kike, wanasema DJs wa kike wanapendelewa na vitu kama hivyo. DJ wa kiume alikuwa anasema hivyo. Unaiona hiyo nafasi kwamba DJs wa kike wamekuja kuchukua nafasi ya wale DJs wa kike?
Hapana, tena kwa mimi naona ni DJs wa kike wana changamoto sana, kwa sababu nihesabie top 10 hata ma DJs hapa Tanzania wa kike utasuasua, lakini wa kiume unaweza kutaja mpaka kesho. Kuna ma DJ wengi, kwa hiyo tuna uhitaji wa ma DJ wa kike. Wapo, sisemi kwamba wapo, but tuna uhitaji wa ma DJ wa kike alafu wakaze. Hicho ndo tunachotegemea. Umeona?
Ili nikutake wewe kwenye kazi yangu, inabidi nijiandaeje mfukoni?
Ni maongezi tu.
Nisishuke kwenye kiasi gani?
Hamna, sometimes unaangalia na opportunity ya kazi, alafu pia ina watu wangapi. Unajua mimi niko radhi nikapiga show kwenye uwanja umejaa kwa hela ndogo, lakini sio eti niende kwa watu wawili alafu hela ndogo. Si umeelewa? Hapo ndo unaweka thamani yako, kwa sababu najua ndani ya watu kama labda kuanzia 20,000 au 65,000, ndani ya watu 10, 15 utaondoka hata na watu 100. Lakini ukija kwa watu wachache unaondoka na nini? Lazima uondoke na thamani yako wewe.
Ni somo gani kubwa umelipata since umeanza kufanya kazi na Diamond?
Nimejifunza mambo mengi kuhusu branding na kuelewa thamani yangu pia. Yeah, napandisha value vipi? Vitu kama hivyo lazima ujifunze. Yeah.
Unadhani wasanii wengine wanafeli wapi kupita kwenye njia ambazo na Diamond alipita?
Naam, na ni uthubutu tu. Yaani unajua lazima uwe, ukitaka kufanya kitu lazima uwe una fikra kwanza kwamba nataka kufanya. Lakini kama wewe unashindwa hata kuplani kufanya hicho kitu, unashindwa kuplani hata kuwaza kufanya hicho kitu, basi unajifelisha mwenyewe.
Maana hii hawa wasanii wengine wanafeli kwenye kuwaza nje ya box tuseme.
Ni idea tu, kwa sababu kama wewe unasema nina idea afu uifanyie kazi, basi umefeli. Alafu unauliza una idea gani? Eh bwana sina, labda tufikirie, basi bado umefeli. Lakini mimi na idea hii hapa, nitaondoka step moja, nitaenda ya pili, nitaenda ya tatu, nitaenda ya nne. Hayo ndo mafanikio yenyewe. Umeona? Unajiwekea ndani, watu wengi ukauliza ndani ya miaka 5 unajiona wapi wewe? Hawajui.
Nikirudi kwako ndani ya miaka 5 unajiona wapi?
Nitakuwa mtu mwenye familia, nafanya kazi zangu, nitakuwa nalea watoto nyumbani na mke wangu. Yaani nitakuwa mambo ya family zaidi, lakini mambo ya duniani huku nitakuwa kwanza sasa hivi nimeshapunguza sana. Zamani mimi nilikuwa natoka kila siku. Kila siku Jumatatu mpaka Jumatatu, lakini sasa hivi sitoki mpaka niwe na kazi tu. Yaani hapo umeniona mimi kwa sababu ya kazi. Sasa hivyo nisingekuja. Zamani mimi kuna show hivyo anapiga sijui nani nafahamiana naye nini, nimo kwenye show najifunza. Kwa hiyo nimeshajifunza sana mpaka sasa hivi naona okay, hamna kipya. Si unaelewa?
Upo kwenye mahusiano?
Of course.
Una mke, watoto?
Na mke na watoto.
Kama wangapi?
Wawili.
Hongera sana.
Naongeza watatu soon. Wife mjamzito.
Uko vizuri? Unapita njia za bosi?
Hapana. Kila mtu na njia zake duniani. So unaona mimi naitwa Vasli, wewe unaitwa wewe, kila mtu na jina lake, si unaona?
Sawa, asante sana, lakini pia lolote la kumalizia, naamini kuna young DJs wengi sana wanatamani kufika hapa ambako umefika. Njia zipi wapite, njia zipi wasipite ili waweze kutusua?
Cha kwanza mimi napenda mziki. Sifanyii mziki kwa sababu ya njaa wala nini. Nilikuwa nafanya kazi zangu zingine, nilikuwa na invest kwenye DJ. Yaani nitafanya deal zingine afu nitanunua mashine ya DJ, nitanunua headphone, nitanunua nini. Kwa hiyo baadaye nikaona hichi ninachokipenda kwa nini nisikitengeneze kikawa kinaingiza kipato kwangu. Ndo hapo ndipo move nikaamua kuachana na vitu vingine, nika stick kwenye DJ basi, kwa sababu ni passion nayo. So nimeendelea kufanya na nimefanya na mpaka sasa hivi naendelea kufanya na mafanikio nayaona.
Huyu ambaye anataka kutoboa sasa apite njia zipi?
Watu wengi unajua wanakimbia kwa sababu wanaona fulani kafanya amefanikiwa, basi na mimi niende nikafanye nitafanikiwa. Huwezi kujua amefanikiwa kwa sababu gani, amepita njia zipi, labda uulize kwanza. Unajua mtu anayekuinspire sio mbaya kumuuliza, bwana bro umefanyaje, imekuwaje? Watu wengi wanapofeli hapo. Anaona fulani kafanikiwa, basi acha na mimi. Mtu kafungua duka anauza labda unajua vifaa tu vya kawaida. Na yeye labda duka la simu tuseme. Mtu kafungua duka, huyu anafanikiwa, ngoja na mimi nikafungue. Hapo mnaanza kugawana wateja. Si umeelewa? Au labda unashindwa kujua mbinu zake amefanyaje. Unajikuta unafeli. Kwa hiyo lazima uwe una passion ya hicho kitu kwanza ukijue. Si umeelewa? Mara nyingi watu wanafanya vitu ambavyo havijui. Huwezi ukawa DJ kama hujui muziki. Unaweza ukawa hujui nyimbo lakini muziki unaujua.
Hicho ndio kitu muhimu. Lazima ujue mziki kwanza afu upende. Vitu viwili hivyo, afu cha tatu ndo unawekeza sasa kuinvest kwenye talent yako, kujifunza. Kwa sababu talent ya DJ ni rahisi, unajifunza. Yeah.
La kumalizia kabisa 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 ni kuacha ukaendelea na mishe zako. Ilishatokea mkafanya kazi hivi na Diamond ukazingua sehemu ama ukateleza, akakuchana maybe au akakurekebisha?
Hamna, nakumbuka tulikuwa Mwanza miaka kama mitatu mitano imepita. Alafu ile backline yote ilipiga shoti. Kwa hiyo laptop yangu ikawa imeungua chaji, afu ikazima ghafla. Afu nyimbo anapiga anauliza wewe vipi? Naambia huku umeme umekata, haelewi. Kwa hiyo baada ya dakika mbili tatu nakashtuka, ah, kumbe kuna tatizo. Tulikuwa pia na kina Ali B pale, watu wote karibia madj wote tulikuwa tumechomeka chaji zikaungua hapa. Kwa hiyo laptop ilipopiga shoti na yenyewe ikazima. Katikati ya show mtu anaimba afu ngoma imezima.
Na nimuelewa maybe kwenye ukimwelekeza na nini.
Anaelewa sana kwa sababu anajua anafanya kazi na watu wako makini. Aweza akafanya kazi na mtu ambaye ukiona mtu yote anafanya kazi na Diamond ujue huyo mtu yuko makini.